Ametudharau, anasema hapa kwao Rift Valley, ukienda hapa amejenga mabarabara lami zimeenda mpaka kwa mtoni, lakini hapa kwetu anakuja kulaunch barabara wakati mbunge wetu amekufa. Ati nyinyi Waluhya mkitaka barabara ya lami mpaka mbunge wenyu akufe. Sasa mimi nataka kupatia wabunge ambao wanafuatana na William Ruto woni kwamba ndio barabara zijengwe Ikolomani, wewe Shinali mpaka ukufe. Ati ndio barabara zijengwe na Maholo, wewe Wangwe mpaka ukufe. William Ruto ametudharau mpaka kwa kampeni ya mtu Mluya, ati yeye hawezi amini Mluya, hawezi amini Mudavadi, hawezi amini Oparanya, hawezi amini Baraza, hawezi amini Wetangula, ati lazima atuletee mtoto wao akuje asimamie Faruk, akuje hapa. Sisi tutakubali hiyo kweli? Mimi nimesikia ati wanataka kutuletea maendeleo hapa, kutudanganya na maendeleo ndio tupige kura, ati baada ya kura hakuna maendeleo. Juzi nimeona Faruk ameenda kuzindua hapa Cattle Dip, ati analetea Waluhya maendeleo inaitwa Cattle Dip. Faruk Kibet, ningependa kukuambia ulifanya vizuri kutuundia Cattle Dip, lakini ulifanya makosa moja. Ukifungua cattle dip, kitu ya kwanza ni kuangusha ng'ombe ndani ya hiyo cattle dip. Siku kulikuwa na ng'ombe mbili zimesimama kando yako, haukuangusha ndani ya cattle dip. Mnajua hizo ng'ombe zinaitwa aje? Ng'ombe ya kwanza ikuangushwa hapo ni ng'ombe ingine fupi inaitwa Fernandes Barasa. Hiyo ndio ng'ombe kuangusha ndani ya cattle dip. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ng'ombe ya pili ni ile ya grade, inajipaka Cutex, inachoma nywele, inaitwa Ndakwa, ndio ingeangusha ndani ya dip. Mimi nasikia ati tarehe 27 wamepanga namna hii, ati wanataka kuiba kura na wamegawana hizi wards zetu. Wanasema ati hapa Chemuche yule mtu anaenda kusimamia.